Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Sports Bull? Leo hii nipo maeneo ya Manzese huku katika tawi moja la Yanga linaloitwa Ukombozi Manzese. Katika vurumai la kipindi hichi katika klabu ya Yanga, vurumai la hapa na pale, masuala mazima ya GSM na vingine vingi. Lakini kati ya matawi ya Yanga, moja kati ya tawi limeandika barua katika makao makuu kuhusu kuondolewa kwa baadhi ya wajumbe, na baada ya kufika kwa barua hiyo lilifanyiwa kazi, baadhi ya wajumbe walitoka. Lakini leo hii tupo na moja kati ya tawi ambalo tutazungumzia masuala mawili matatu, wao wanalichukuliaje ni kama tawi la uongozi wa Yanga, pia wanalichukuliaje ikiwa kama tawi. Ungana na mimi ni kujuza zaidi. Jina langu ni Bakile Noel. Naam, mtazamaji wa Sports Bull, nimetia timu tayari kwenye tawi la Yanga hili la Ukombozi, na hapa nakutana na kati ya viongozi wa Yanga. Wazee hawa nakutana nao na kuongea mawili matatu kuhusu swala zima hili la barua kuandikwa kwenye uongozi wa Yanga, baadhi ya wajumbe watolewe na hilo likafanywa kazi. Hawa kama viongozi wanalizungumzia vipi? Heshima zenu wakubwa. Moja kwa moja ningependa nianze na mzee wangu hapa. Mzee, habari yako?
Mzuri, habari za
Salama. Majina yako tafadhali.
Naitwa Mohamed Nguya, katibu wa tawi la Ukombozi Manzese.
Naam, ni Mohamed Ngula, Nguya, ni Mohamed Nguya, katibu wa tawi Ukombozi Manzese.
Nguya.
Katibu, kipindi hichi Yanga wamekuwa katika vurumai hapa kidogo la hapa na pale, na licha ya hivyo kwamba kuna tawi moja kati ya tawi maeneo haya ya Manzese limeandika barua kwenda katika uongozi wa Yanga, baadhi ya wajumbe watolewe na hilo likafanywa kazi. Wewe kama katibu wa tawi hili, licha ya nyinyi hamkuandika, lakini katibu wa tawi hili na pia baadhi pia mko katika eneo moja la Manzese, unalichukulia vipi hususa kwa upande wako kwanza, unaliona vipi hili?
Kabla mimi niulize swali. Hii barua imeletwa na mtu, imepostiwa au ikoje hii barua?
Hii barua ni kwamba imepelekwa katika uongozi wa Yanga. Ni uongozi wa tawi limepeleka katika uongozi wa Yanga.
Pale kuna serikali lazima uifikishe. Nani ameipokea barua ile na aliyeileta ni nani alivyomuuliza jina lake?
Hilo jina mpaka sasa halifahamiki. Lakini kwamba habari iliyopo sasa ni hiyo.
Okay. Kwanza nikanushe kwamba sisi hapa ndio uongozi wa tawi hili. Hakuna hata mmoja anayejua kwamba kuna barua imeletwa huko. Kwa hiyo mimi kwanza nikanushe hilo. Habari ya barua sisi hatuna habari. Kwanza kama mimi ndio naifahamu, wewe unaileta leo kwamba kuna barua imefika.
Lakini licha ya hivyo kwamba kwa upande wako wewe unalizungumzia vipi hili?
Nilizungumzia labda kwa uzuri, kwa ubaya. Maana sisi kila mmoja na mtazamo wake, alivyoangalia yeye labda ina haki ya kwenda au amemuona huyo kiongozi hafai, kapeleka barua ili amuondoe.
Kwa
Lakini tawi hili sisi hatuna mgogoro wote na kiongozi yote. Tumewapigia kula wale wakae wafanye kazi. Na kama naye amejipima hawezi, amejiondoa. Sasa hilo sisi hatuwezi kuingilia. Ni mtu na IQ yake.
baadhi ya matawi nayo yameandika pia ni kwamba licha ya vurumai iliyopo sasa hivi kwenye klabu ya Yanga, hauoni kama hili linafaa kuondolewa kwa hao viongozi?
Mimi sioni kama kuna wakati huu wa ugomvi watu waondoke. Tuliwaingiza sisi kwa kula. Na walitakiwa kwanza watuite tena kama tuwaondoe, tuwaondoe kama wanachama wote. Sasa wanaondoka wenyewe, hii ndio ilitokea nyuma huko. Wameondoka wajumbe wote, tukabaki na viongozi wawili kama unakumbuka. Tukakaa na timu karibu mwaka mzima na viongozi wawili. Sasa hii nayo inarudia. Sasa kuna nini pale kinatokea? Tutakiwa viongozi watupe ufafanuzi. Kuna kitu gani ambacho wao wanagombea hapa?
Wewe unahisi hii kwako si sahihi kwa upande wako?
Naona sio sahihi kwanza. Sababu tumechagua juzi tu, hata miezi 6 sijui miezi 7 haijafika. Kwa hiyo hata hizo pesa tunazotumia kwa ajili ya kufanya uchaguzi tunaharibu bure tu.
Jina lako ni nani vile?
Mohamed Nguya.
Naam, huyo ni Mohamed Nguya ambaye anamalizia kusema kwake hii si sahihi.